Assalam Alleykhum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose subscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika matoke ya nyama, yani matoke mazuri sana. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji nyama nusu kilo iliyochemshwa ikaeka kando. Chukua sufuria, weka nyama yako, weka na mafuta vijiko viwili mpaka vitatu vikubwa. Weka kitunguu maji kiasi unachopenda, ukiweza kuweka kimoja ama viwili. Pika kitunguu chako mpaka uone kimeanza kugeuka rangi, kisiwe brown wala golden brown. Yani kigeuke tu rangi, utajua tu kitunguu kikiiva. Baada ya hapo, weka tangawizi mbichi na kitunguu saumu iliyogretiwa ama iliyopondwa pondwa kijiko kimoja kikubwa. Koroga koroga kama ninavyokoroga mimi hapo. Alafu kwa upande wa leo nilitumia pilipili hoho rangi moja peke yake. Kwa hivyo kama utapata pilipili hoho ya rangi zote unaweza kuweka. Mchuzi wako unapendeza zaidi. Tomato nimetumia tomato 4. Sawa guys, kata kata tomato zako ndogo ndogo vizuri kama nilivyokata zangu, weka, koroga, alafu weka spices. Kwa upande wa spices nimeweka paprika, nimeweka kama kijiko kimoja cha chai, na pia nikaweka black pepper ambayo ni pilipili manga, nimeweka nusu kijiko cha chai. Usiweke nyingi sana, yani tunaweka tu spices za kuleta rangi rangi na maladha mazuri. Koroga koroga, ama make sure unagonga gonga tomato zako ndo ziweze kuvurunyika. Usiwe na haraka sana ya kutaka kuweka vitu vingine. Tomato zikivurunyika ama zikivurugika, weka carrot ambazo nimezikata kubwa kubwa kama mnavyoona, weka green peas, njegere kama uko nazo, kama hauna sio lazima. Koroga koroga kama ninavyokoroga mimi. Nimesema kitu kama nimeweka wewe hupendi usiweke. Na kama maybe kuna kitu unataka kukiweka kingine mimi sijaweka, weka, hakuna shida. Finika baada dakika 3, fungua, alafu koroga koroga, ufuate hatua nyingine. Please follow me on TikTok, najiita Dida Shebs Kitchen, na pia Instagram najiita Dida Shebs Kitchen. Weka cubes 2 ama Maggi cube moja kama ninavyoweka mimi hapo, alafu tutatumia ile supu yangu ya nyama. Sawa, hakuna kutumia maji hapa, tumia ile supu ndio mchanganyiko wako upate ladha nzuri. Yani hakuna maji, raha raha wallahi. Sawa, utaweka maji kiasi unachopenda ama kiasi cha matoke yako. Weka na tomato paste kijiko kimoja kikubwa. Baada ya kuweka tomato paste tutachanganya changanya kiasi, alafu tutaendelea na hatua nyingine. Please subscribe kama hujasubscribe, pia msiskip hizo ads, maanake ni muhimu sana kwetu. Weka chumvi, lakini chumvi usiweke nyingi sana kwa sababu tumeweka cubes, cubes zina chumvi zenyewe. Weka viazi na ndizi zako kama mnavyoona hapo, na mimi ndizi sikuzikata sana, nimezikata mara mbili peke yake. Na viazi itategemea kama unapenda viazi vingi, zidisha viazi, ndizi kidogo, lakini mimi nimeweka viazi vingi, ndizi hazikuwa nyingi. Ndizi zilikuwa za 50, viazi yani vilikuwa vingi kama mnavyoviona, kwa sababu ya watoto, msijali. Sasa utaacha ipikike takriban dakika 5 hivi. Ukiona zimeanza kutokota hivyo, unakoroga kidogo ili isishike. Alafu ukiona kama haijaiva unaweza kuongeza ile supu yako vizuri. Weka na dania, weka na pilipili mbichi kwa ajili ya ladha ama harufu nzuri. Sawa, kama mnavyoona hapo, mashallah inatokota vizuri vizuri, yani dalili ya kuiva. Hakuna kuweka ndizi kando, nani viazi kando, weka tu kwa pamoja. Mashallah kama mnavyoona hapo, yani zimeiva. Nilichukua uma nikadunga, nikapata imeiva, alafu nikafinika na mfiniko ndio iive na steam. Sikutaka iendelee kubaki hapo manake ingevurugika. Kama mnavyoona sasa matoke yetu ya nyama yako tayari, mazuri sana. Yani mashallah yanavutia, hali nilikula kwa mahamri na chai ya maziwa. Kama mnavyoona kapilipili kangu kale pale. Yani sasa nazungumza na yatamani. Thank you.